2020. Tumaini litokalo juu. Bwana wabariki sana. Na mna tabasamu nzuri, natamani kuona tabasamu zenu zaidi ya tabasamu za vituoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana wasikilizaji wetu mahali popote pale mlipo, ndani na nje ya nchi. Asanteni sana kwa kufuatilia, hususan katika kipindi hiki cha kwanza kabisa cha mfululizo wa mikutano ya Tumaini Litokalo Juu. Leo tena ni siku nyingine ya kutafakuri au kutafakari mambo yanayohusiana na masuala ya ndoa. Sebule yangu leo imekosa wageni, si kwamba niko mchoyo, lakini kesho nina vijana wanakuja kutoa sauti yao. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hatujawafahamu vijana vizuri. Yawezekana tunawadhania tu, kesho wanakuja kueleza wao ni wakina nani katika jamii, wana mchango gani kwa jamii ikiwa tutawapa fursa, na changamoto gani wanazipitia ili wapate msaada wa jamii na kadhalika. Kwa hivyo karibuni, usiache kuwepo kesho katika vipindi kama hivi mpaka mwisho, maana kuna haja ya kuwasikiliza. Leo ninakuja na somo fupi kabisa linalohusiana na familia na mitandao ya kijamii. Je, katika familia yako mtandao wa kijamii ni mbaraka au ni sehemu ya laana? Fuatilia taratibu pamoja nami, utakuja kuelewa jambo hilo. Maandiko matakatifu yanakiri wazi ya kwamba maarifa yataongezeka. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Daniel sura ya 12 na aya ya 4, anasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu hili linatimia kwa wakati wetu. Wewe kama hujui kwamba maarifa yameongezeka, uliza enzi hizo, wakati watu walikuwa wanaandika barua na kuweka kwenye bahasha, badala ya leo kuna email. Na baadhi yetu tumeona barua zikienda mahali panapohusika na nyingine inapotea, inakwenda inarudi, ndipo unaipata. Wewe kama hujui maarifa yameongezeka leo, uliza wale waliokuwa wana simu moja aina ya simu wanaita za upepo, roja roja, mpaka ishike kasi, ndipo utaelewa kinachozungumzwa hivi leo. Na maandiko matakatifu yanavyosema maarifa yataongezeka katika nyanja mbalimbali, lakini leo tutakuja katika muonjo wa mitandao ya kijamii au sehemu ya mawasiliano, namna inavyoweza kuwa mbaraka katika familia yako. Maandiko fafanuzi inasema wazi ya kwamba mawasiliano katika familia ni muhimu kuliko namna unavyoweza kueleza, kwa sababu inawapatia wanafamilia fursa ya kutoa hisia zao, kujieleza, ili familia ichukue hatua kwa ajili yao. Na haishii hapo, inasema mawasiliano yakifanyika, sikiliza vizuri, mawasiliano yakifanyika kwa uwazi na uaminifu yataweka mazingira yatakayoruhusu wanafamilia kuondoa tofauti zao na kuonyesha upendo na kuthaminiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatia uwazi na uaminifu. Wakati mwingi wanafamilia si wawazi. Unashangaa baba na mama wamezibiana simu zao, kila mmoja anajua namna ya kuingia kwenye simu yake. Hilo ni tatizo, na kwa sababu mmeshindwa kuaminiana, sasa niambie, siku ambapo meseji itapotea njia, sio kama unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Meseji itakapopotea njia, inamwambia mume wako, tafadhali twende tukaonane pale tulipozoea kuonana, achana na mke wako. Na imepotea njia, alikuwa andikiwe mume wako, ndipo itakapojulikana yupi ni yupi katika mawasiliano ya familia. Je, mnaaminiana au la? Lakini ikiwa familia itakuwa na uwazi na kuaminiana, mitandao ya kijamii itakuwa mbaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo upendo unapoongezeka na kuaminiana kuna kuwepo. Ndio. Na hapa kuna mashauri machache ya namna ya Imarisha wingi na ubora wa mawasiliano katika familia. Nikisema wingi na ubora ni ile ile tu maneno ya quantity and quality ya mahusiano katika jamii. Moja, zingatia hili, kuwa na ratiba ya nyakati za kuwa na familia. Ikiwa ni wakati wa kuwa na familia, weka simu mbali. Ikiwa ni wakati wa kukaa na familia, weka kompyuta mbali. Ikiwa ni saa ya kukaa na familia, weka taarifa ya habari, runinga mbali, maana hii ni saa ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa mwangalifu kusikiliza kitu kinachoitwa kero za kina mama au kero za kina baba, ni wakati mwingi wakati mwanafamilia mmoja anapomhitaji mwenziwe, lakini mwenziwe yuko busy, yuko na shughuli nyingi na simu yake, hapo imekuwa tatizo. Uwe na ratiba na nyakati nzuri za kuwa na familia na nyakati za kushughulika na mambo yako. Namba mbili, uwe na nyakati zisizobadilika za matukio ya kifamilia. Kwa mfano, katika nyumba yako saa ya kula, familia inajua hii ni saa ya kula. Katika familia saa ya maombi, wale watu wa kiroho, hii ni saa ya maombi. Katika familia hii ni saa ya maongezi ya mmoja mmoja au wote. Ni vizuri ikazingatiwa na kusiwepo na mabadiliko. Unaweza usione athari ya mabadiliko unayoweza kuyafanya ukiairisha jambo la kifamilia kuendelea na shughuli zako za kibiashara au shughuli zako za kikazi, unawaumiza sana watoto. Anasema kuwa na mazoea ya kula pamoja na familia. Kuna mawasiliano kwenye kula pamoja. Haleluya. Iliulizwa kwenye mila na desturi mahali fulani ya kwamba hatuli pamoja, mama lazima ale jikoni, mimi nakula sebuleni na mimi nitakula na vijana wa kiume, yeye anakula vijana wa kike. Mawasiliano yamevunjika. Hailazimishwi, inategemeana na familia au mila na desturi iliyozingatiwa. Lakini wale wenye mila na desturi za kukaa kula pamoja na kufurahi pamoja inatia moyo. Halafu anasema, anapendekeza kuwa na uwe na wakati wa kuzungumza na mmoja mmoja kwenye familia. Pata fursa, unaanza na mtoto mdogo, unakaa naye, anajieleza changamoto zake alizokutana nazo shuleni na kadhalika. Mawasiliano hayo ni muhimu sana kwake, ataendelea kukua akiwa rafiki yako, na hata akisha ingia wakati fulani wa kupata changamoto aweza kukuambia au aweza kuchagua kutokukwambia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na wakati mzuri wa kuongea na mmoja mmoja wa watu wa familia na kutoa hisia zake. Anasema uwe na tabia ya kuwa msikilizaji zaidi ya kuwa mzungumzaji. Hii imekwisha kuonyeshwa mahali pengi ya kwamba watu hawapendi kusikiliza sana, wanapenda kuongea. Na Mungu alivyofanya, kama tulivyosoma siku za nyuma, tulivyojifunza siku za nyuma, ya kwamba Mungu ameruhusu mtu awe na mdomo mmoja na masikio mawili, kwamba awe msikivu zaidi kuliko namna anavyoweza kuongea. Nikauliza wasikilizaji wangu, je, tungekuwa na midomo miwili na sikio moja ingekuwaje? Pasingetosha. Na kwa namna hiyo basi ni vizuri kuwa msikivu. Halafu anasema shughulikia tatizo, usishughulikie mtu. Mawasiliano katika mahali ambapo kuna shida kwenye familia, badala ya kushughulikia tatizo unaanza kumshughulikia mtu aliye aidha aliyesababisha au mnayedhania mnamlaumu. Shughulikieni tatizo, mwacheni mtu kando, naye atatiwa moyo na tatizo litaisha. Lakini pia onyesha huruma na shukurani. Hivi vinafungua mawasiliano sana kwenye familia. Akina mama wengi hulalamika ya kwamba mume wangu nikimpikia chakula, akisha kula na kumaliza, anauliza tu, njoni ondoeni sahani zenu, yani ondoeni marehemu sahani, yani ameshamaliza kula. Hilo jambo halitii moyo sana. Kwa nini usimwambie mama asante kwa chakula nimeshiba? Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba sahani imeshafutwa na kadhalika. Lakini imeshauriwa ili kuimarisha uzuri na ubora wa mawasiliano katika familia, uwe unabaki umeunganishwa. Ona, Mume wako anakutafuta tangia asubuhi, simu yako haipatikani, inaita mpaka inakatika. Hapo umefanya kuvunjika kwa mawasiliano mahali fulani na mume wako. Au mke wako anakutafuta hupatikani, hisia zinaanza, yuko na nani na kwa nini hajapokea simu yangu na kadhalika. Baki ukiwa umeunganishwa, mwenzi wako au mwanafamilia akikutafuta upatikane, na kisha mambo yote yaweze kwenda vizuri. Sasa kuna faida chache ambazo nimeweza kuziainisha hapa za kudumisha mawasiliano bora katika familia. Moja, mawasiliano yakiwa mazuri yanawaunganisha wanafamilia waliopo karibu na mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaunganishwa pamoja, mawasiliano ni mazuri, haijalishi yuko Marekani, haijalishi yuko Uingereza, haijalishi yuko Afrika Kusini, lakini kwa sababu mawasiliano ya kifamilia yameimarishwa, basi mawasiliano yanaendelea na kila kitu kinakuwa sawa sawa, maana mmeunganishwa pamoja. Lakini namba mbili, kufanya biashara kirahisi na kuongeza pato la familia. Hii ni moja ya faida nzuri sana ya mawasiliano. Sijajua simu yako inakusaidiaje kwa ajili ya kuongeza pato la familia au inaendelea kutafuna fedha kwa ajili ya vocha. Ninatamani familia iwe inaketi chini kuangalia na kuainisha, je, simu unayoitumia au inaweza kunisaidia kufanya biashara zangu kwenda vizuri au la. Na ndio maana faida ya pili inayoainishwa hapa ni kuongeza pato la familia kwa njia ya kufanya biashara kupitia katika simu au kupitia katika internet na vitu kama vile. Namba tatu, kuwawezesha wasiojiweza kufanya mambo kirahisi. Wasiojiweza kufanya mambo kirahisi. Kuna wengine wana matatizo ya kusikia, wana vifaa maalum vya kuwasaidia kusikia na mawasiliano yanaendelea kufanyika vizuri. Hili linafanyika vizuri maana teknolojia inasonga mbele. Ndiyo, kuwezeshwa kusikika kwa upana. Ukiacha mahubiri, maana mahubiri ni uinjilisti, okay? Lakini kifamilia inawezekanaje? Hivi karibuni nilikuwa kwenye runinga naangalia familia moja iliyoingia kwenye shida, mume amepata ajali na sasa familia inapata shida. Huyu mtu, familia iliyopata shida vile ilisikika mbali kwa shida yake, na watu wengi wakaumizwa na shida iliyotokea na wakafanya mpango wa kumsaidia na shida yake ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mawasiliano yamesaidia pale, na kitu kama hicho kimekuwa kizuri, inatuwezesha kusikika kwa upana na kwa ukubwa zaidi, licha ya mahubiri, bali hata kwa mambo ya kifamilia twaweza kusikika mbali. Faida nyingine, inaharakisha mawasiliano. Asante sana teknolojia, maana teknolojia imefanya leo watu waishi kirahisi sana. Mambo ya utumaji wa fedha ni rahisi, mambo ya kueleza shida yako ni rahisi. Hata usipoweza kuongea, unabofya bofya, salamu zinakwenda na mambo yanakwenda na hali inajulikana. Asante teknolojia, maana imetuletea faida na mambo yote yamekwenda vizuri. Sasa niliposoma kitu hiki nikashangazwa kidogo. Anasema kwa sababu ya maarifa kuongezeka, inatazamiwa, wanasema wataalamu, inatazamiwa mwaka 2050. Lini hiyo? Miaka 30 kuanzia leo. Leo 2020. 2050 inasemekana ikiwa tutataka kusikiliza mahubiri, hatutangojea mpaka mhubiri apande hapa. Aweza kuwa mahali popote, vifaa vikawekwa kichwani kwake, halafu watu wakasikiliza hotuba yake aliyokuwa ameifikiria kutwa nzima. Haleluya! Hii nalo ni jambo kubwa, yatakuwa ya kudumu. Wanasema wanadukua mawazo. Kwa hiyo mafikira ya mtu yanaweza kusomwa, umekaa unaweza kusomwa. Yani teknolojia itakuwa imekuwa kiasi kile kwamba mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Sasa kuna hasara, na hapa ndipo natamani unisikilize, na ndipo mahali ambapo familia nyingi zimeingia kwenye shida. Ukichukua faida hizo yatosha kuboresha familia yako. Ukichukua faida hizo za mawasiliano yatosha kufanya familia yako kuwa bora zaidi. Lakini hebu angalia hasara au changamoto za mawasiliano. Namba moja, imepoteza utaalamu wa namna ya kuzungumza kwa sauti na kwa lugha za alama, kwa sababu watu leo wapo kwenye kutuma ujumbe kwa Kuchapa kwenye vioo vyao kwa simu janja au kwa simu zile nyingine, kubofya kwenye herufi, zaidi ya namna mtu anavyoweza kuongea na kuonyesha ishara za mikono. Na kwa namna hiyo huo utaalamu unaendelea kupotea kwa sababu teknolojia inatufanya tuwasiliane bila hata kuzungumza, bila hata kufanya vitu vingine, bali kwa kubofya. Lakini hasara nyingine, imeharibu lugha. Wewe soma message, kama hujapata kuona message za vijana wanavyoandika, haandiki neno kamili, anaandika neno kifupi kifupi na lugha inaharibika. Ukiangalia hivyo unaweza ushindwe kuelewa, lakini wenyewe wameshaelewana na mambo yamekwenda mbali. Sasa watakuwa na lugha fasaha lini? Haya, hiyo imeharibu lugha. Lakini pia imewezesha ukatili. Wapi hapa tena? Hebu naomba unisikilize. Wanafamilia wengi wameingia kwenye tatizo kwa sababu wamesahau hili. Sijui wewe una tabia gani. Ukisha kuangua vocha yako na kuingiza zile namba na kuongeza salio kwenye simu yako, kile kishina huo unapeleka wapi? Wengi wanakichukua kizima kizima vile vile na kukitupa kwenye dustbin, au wengine hutupa njiani wakaendelea na safari zao. Ngojea nikuambie, wengi wameingia kwenye shida ya kikatili kwa sababu ya, sijui niite udhaifu au uzembe huo, niite uzembe, maana ukiacha kama ilivyo nzima namba zote ulizoziingiza, mtu fulani katili au muuaji aweza kuchukua ile vocha iliyotumika, wakafanya tukio mahali fulani, wakaitupa ile vocha pale kwenye tukio, na wewe bila kujua nini kimetokea, kinachokuja kufuatiliwa, yawezekana aliyesababisha tukio ni aliyeingiza vocha kwenye simu yake hapa. Na uzuri ni kwamba, au ubaya ni kwamba, ile vocha iliyotumika yaweza kuonyesha namba ya simu iliyotumika kuingiza. Na familia nyingi zimeingia kwenye shida na matatizo kwa sababu wameshindwa kuzingatia jambo hilo muhimu, na wameingia kwenye shida kwamba wao ni wahusika, kumbe hawakuhusika. Itachukua miaka 5 mpaka 6 igundulike kwamba hujahusika. Mambo ya familia yameharibika, shida imekwisha kuingia nyumbani, mipango imekwisha kuvurugika. Ni kwa sababu ya jambo dogo liruhusu jambo la kikatili kutokea likapenya mpaka kuingia kwa familia yako. Hilo ni jambo muhimu ambalo natamani nikujulishe ili wanafamilia waweze kujua kwamba kumbe kuna faida za mawasiliano, lakini kama kuna uzembe unatokea, kunaweza kuwa na hasara ambayo nimekwisha kuiainisha. Swala la mawasiliano limeongeza kiasi cha kuvurugwa na kupoteza wakati. Kwa nini? Wakati unashughulika na jambo fulani, ujumbe ukiingia kwenye simu yako hutavumilia umalize hili ili uende kusoma. Bila shaka utaacha jambo hili muhimu, utakwenda kusoma, na kwa namna hiyo utakuta mawasiliano sasa hayajawa mbaraka, yamekuwa shida, kwa sababu moja, utachukua muda wa kujibu na kueleza. Wakati ule ambapo simu za mezani zilikuwa zikitumika, hakukuwepo na muda wa kupoteza kama huo. Shida nyingine ni kulisha ubongo visivyostahili, runinga pamoja na simu janja. Wazazi wengi wamemudu kusimamia vitu gani watoto waviangalie kwenye runinga za nyumbani kwao. Hiyo wameweza. Lakini hebu niambie, imesemeka 90% mpaka 92 za vijana wenye umri wa miaka kati ya 18 mpaka 20 wana simu janja zilizopo katika mikono yao. Na kwa namna hiyo hakuna mzazi atakayedhibiti ni kitu gani binti au kijana anaangalia kwenye simu yake. Na hapo mawazo huchukuliwa na utakuta anachokiangalia hata mzazi hajui kwenye simu yake. Ndiyo utamudu kudhibiti runinga, lakini kwenye simu kumefanya vijana wengi kuingia kwenye tabia zisizofaa, maana wazazi wao hawajui anapokuwa amejifungia chumbani kwake anafanya kitu gani. Niliona kibonzo fulani kikanichekesha sana. Zamani akina mama walikuwa wanapata shida kuwachukua watoto kutoka kwenye kucheza mpira kuwarudisha ndani. Leo hii kwa sababu ya teknolojia na vifaa vya michezo, watoto wanavurutwa kutoka ndani kwenda kucheza, hawaendi, wanashinda ndani. Shida imekuwa kubwa. Hapo ndani anaangalia nini?
Na hilo ndilo jambo muhimu la kuangalia, kwamba pamoja na kwamba vifaa vya mawasiliano vyaweza kuwa mbaraka kwa familia, lakini hapa inajulikana wazi na imethibitishwa wazi ya kwamba tabia za vijana na watoto zimeharibiwa sana kwa sababu ya kutozingatia ya kwamba vifaa hivi wakati mwingine si mbaraka kwa familia. Asante kwa kujali hilo. Ndiyo, namba 7 ni kushindwa kujitawala. Ukisha kuwa na simu huwezi ukajitawala. Ni vigumu sana kujitawala. Na hapa kutojitawala kunaingia na kukosa kiasi na kutokuwa na wakati maalum wa kufanya hili wala lile. Mtaalamu mmoja alisema ni vizuri sana kwa wanafamilia, hata watu ambao kwenye kazi zao au kwenye biashara zao, ukiamka asubuhi usikimbie kwenye simu yako kwamba kuna ujumbe gani umeingia, bali anza na mambo yenye mafanikio uliyoyapanga ya kufanikisha siku husika. Malengo ya familia yanakosekana kwa sababu unaanza na kwenda kwenye mawasiliano. Huko ndiko ambako kutakuchukua, kutakuanzishia siku yako vibaya. Unakuta kuna taarifa za misiba. Yaani kuna wakati fulani tuliingia message 3 4 zimeongezana, misiba, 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 misiba tunawafahamu watu ambao sasa inachukua usikivu wako. Unaanza siku kukosa furaha, unaanza siku kutokuwa na prime time, wakati mzuri wa kufikiria mipango ya maendeleo. Angalia simu yako, yaweza kuwa mbaraka au yaweza kuwa laana. Anasema na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hayo kwa kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Cha msingi hapa, kila ashindaye hujizuia. Hujizuia akijua kabisa kuna malengo ya kufanikisha, na mengine hujizuia. Na swala kujizuia hapa ni jambo muhimu, lakini fungu jingine anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Wazo la pili hapa muhimu katika fungu hili ni kuwa na kiasi. Vifaa vya mawasiliano vyaweza kuwa mbaraka kwa familia zetu ikiwa tutabakia tu tukiwa kwenye swala zima la kuwa mbaraka na si laana. Bwana akubariki sana unapochagua chombo cha mawasiliano kuwa mbaraka kwa familia yako na sio vinginevyo, katika jina lake Yesu, amina.